Please nisamehe, binadamu nakosea. Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Baby. Baby. Baby, I'm sorry. Fungua basi mlango tuongee. Baby, please. Fungua bwana tuongee aishe.
I'm comfortable here.
No, huwezi kukaa chooni muda wote huo bwana. Toka tuongee mpenzi wangu.
Mimi ni kama nzi wa kijani. Na nzi wa kijani thamani yake ni kukaa chooni. Kwa niache nikae humu ndani.
Baby, usiseme hivyo jamani. Mimi sikuwa na maana mbaya, ni mdomo tu uliniteleza. Yaani please, ndio bwana.
Okay, fine. Kama unanipenda, hebu nielezee jinsi gani unanipenda. Au ni kiasi gani unanipenda.
Nakupenda sana zaidi ya sana babangu. Toka.
Okay, fine. Sasa nikwambie kitu. Say you love me.
Yes, I love you so much, honey.
Love you, baby. Come, yeah?
Okay. Lakini kama ni karufu fulani hivi ambacho sijawahi kukisikia.
Kiasi fulani hivi amazing.
Sasa nenda kwanza kaoge, alafu uje ndo niongee na wewe.
Okay.
Sawa?
Okay.
Okay.
I love you. Wow. Kupendeza sana.
Asante.
Niambie baby.
Poa. Baby, mbona kama umepanic bado?
Tatizo kubwa unapenda sana kusikiza maneno ya watu. Afu unanifuata moja kwa moja kuniambia. Hujui kama unanikera.
Lakini baby, mimi mbona sikuona kama ni wazo baya? Na ndio maana nikaamua kukwambia tu.
Maana unaanza kunikera tena.
Basi I'm sorry.
Sasa ilikuwa ni mawazo ya nani?
Nilikuwa mawazo yakapita.
Yeye unajua kabisa Peter anipendi. Kabisa ni kakako anipendi. Ila imefika tu mpaka leo unasikiza maneno yake. Unapenda kusikiza sana maneno yake. Ila unanikwaza kiukweli. Nakosa amani.
Lakini baby, mbona mnaona kama ni kweli? Kwa sababu kama uko unafanya kazi na mimi nafanya kazi, hivi huoni kama tunajenga maisha yetu yote kwa pamoja?
Uko sawa, lakini mistake kubwa, yani the way jinsi mnavyoniambia, yani naonekana kama Mario. Mimi sio Mario baby. Mimi na mipango mingi tu hapa mjini, mingi tu baby. Na mimi napenda siku moja nije nikununulie gari, nikujengee nyumba kubwa. Eh? Ipo siku tu baby, trust me. Eh?
Sasa mbona kama umepanic?
Nani amepanic?
Wewe unaamsha paniki tayari.
Haya bana, umeshinda wewe.
Sawa baby, kwa mimi naomba unisamehe, samahani sana. Nilifanya yote kwa ajili ya mapenzi yangu ya dhati kwako. Kwa samahani sana.
Baby, mimi sikatai, yani sikatai. Lakini inabidi ifike hatua yani. Sawa, next time unifuate taratibu baby, romantic eh. So ukija pa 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 kelele kibao, mwisho siku kama mnanyanyasa bwana, mimi sipendi.
Okay, asante kwa kunisamehe. Kwa hiyo mimi natoka nikuletee nini?
Mimi sio Mario.
I know. Nikuletee nini?
Chochote kile.
Okay.
Hata ukiniletea moyo wako, utaniua wewe mama wewe. Ila take care baby, okay?
Okay.
Take care baby.
Poa poa.
Kusamehe muda tu.
Haya, fumba macho, kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Okay. Niangalie huku huku.
Niangalie mimi tu.
Hapa. Okay.
Fumbua. Kuletea zawadi.
Wow. Thank you so much, baby.
Okay, you are welcome. Vipi sababu badilika ghafla?
Baby, nikwambie kitu. Unajua kila siku najisikia vibaya, kila siku unanifanyia wewe tu. Wewe tu. Yaani kuna muda najiuliza na mimi lini nitafanya. Na mimi napenda siku moja nije nikufanyie vitu fulani hivi amazing.
Honey, mimi pia nina haki ya kuletea chochote kile ambacho nakipenda. Sio wewe peke yako kuyafanya haya. Eh? Sawa baba?
Kuna muda najiona kama mzigo mzito sana. Mzigo miba usiobebeka.
Sikiza nikwambie yani. Usisikilize maneno ya watu. Sisi tuna maisha yetu. Mimi naamini ipo siku na saa Mungu atakujalia, utafanikiwa na utafanya mambo makubwa tu. Ila kwa sasa hivi mimi nipo kwa ajili yako, sawa? Hmm?
Okay baby.
Okay, usijali, sawa?
Nakupenda. I love you so much baby.
Leon,
Bwana shemeji, niambie.
sifa ya mwanaume sio kukaa bafuni dakika 45 au kukaa kwenye dressing table kujipodoa podoa dakika 10.
Una maana gani bwana shemeji?
Najua wewe utaona mimi sikupendi na kupiga majungu, nataka kufanya fanya figisu figisu, lakini si hivyo, wala si kweli. Najua
Sikilize bwana shemeji. Naomba usifumbefumbe mambo. Funguka. Tatizo ni nini?
wewe ni mwanaume lakini unajifanya mtoto wa kiume. Pigana, pambana, pigania maisha yako. Najua dadangu anakupenda, ila ipo siku atachoka. Leon, sifa ya mwanaume na jeuri yake pesa. Tafuta pesa. Put it in your mind.
Kwenda wewe.
Hani? Hani bado unaoga jamani?
Yes baby, naoga. Namaliza sasa hivi nakuja, okay?
Fanya faster bwana tuondoke.
Nakuja sasa hivi baby, okay?
Okay.
Namba yangu umeshaifuta. Mimi Vanessa. Leon, naongea na wewe. Kwa hiyo unaona hatari hata kunijibu?
Baby. Wow. Umependeza sana. Hey, sababu mimi hujaniandalia nguo. Baby. Shambona tena unatoa vitu. Naomba unisamehe kama nimechelewa.
Leon, yani naomba uachane na mimi. Kamchukua Vanessa wako, sijui nani, sijui ni nini, uende kwenye hiyo party. Mimi naomba uniache kama nilivyo. Unashangaa kitu gani sasa? Na wakati ulimwahidi mwenyewe mwanamke wako kama utampa pesa. Nenda kampe pesa yake sasa. Na hivi ninavyoongea nataka kupigia simu sasa hivi.
Mimi nimemwahidi kumpatia pesa Vanessa na nitapata wapi hizo pesa? Huyu anaweza kawa amekosea namba.
Usinifanye mjinga, sawa Leon? Hivi yeye hana akili mpaka anafikia ni hatua kukupigia simu. Eh? Unafanya mtu mdogo, si ndio? Hebu ndio upuuzi wako bwana.
Baby, mimi unanionea. Kiukweli. Si unaona baby? Namba yenyewe haina jina. Kwa mimi simjui hata mara moja. Huyu hata kujaribu kutugombanisha tu baby wangu.
Niachie kelele zako mwongo mkubwa wewe. Hivi ni mara ngapi unaniongopea na kusamehe? Sasa nakwambia nimechoshwa na wewe mwanaume, yaani sikutamani hata kidogo. Hii ni mara ya mwisho. Yaani mimi nilizani umebadilika, kumbe bado upo vile vile vya mwanzo. Sasa nimefika tamati, siwezi tena. Yaani hapa nilipo nimekuwa baridi. Ukinishika ni sisikii, sihisi chochote. Niache na maisha yangu. Tena utoke uende ukamchukua Vanessa yako.
Vipi za asubuhi?
Vipi? Mbona umelala hapa? Chumbani vipi?
Mwache kunisanifu basi.
Ah, bwana shemeji. Mimi nauliza tu. Maana chumba kipo kule.
Cha mimi. Unacheka nini sasa?
Nimefurahi maana sasa sister wangu ameanza kutambua wewe ni mwanaume wa aina gani.
Naomba unisikize kitu kimoja. Mimi na hatuna tofauti. Kwa sababu ni kijana mzima unakaa kwa dada yako. Hebu angalia maisha yako basi. Wewe unapenda kunifuatilia fuatilia.
Afadhali yangu mimi kuliko wewe Mario. Na pesa dada yangu anazokupa zinaniuma sana.
Naomba nikwambie kitu cha mwisho na ukielewe. Sawa? Kuja kuachana mimi na dada yako ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa eh? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani sisi tutakuja kuifunga hii dunia kwa ajili ya mapenzi. Na mwisho na kingine naomba ukifahamu kwamba mimi si Mario. Fine. Mimi ni Mario namba 1. Tatizo lishatokea. Na mimi sielewi nini kinaendelea.
Kwa hili sidhani kama inaweza kasovika ndugu yangu. Hivi unajua Vanessa ametaja jina lako? Vanessa ametaja jina lako. Sasa wewe unahisi mimi nitamwambia nini Miranda? Si msala huu ndugu yangu.
Unajua kuna muda napata wasiwasi sana. Unajua kwa sababu imeingia namba ngeni. Si unanielewa? Na mimi simfahamu Vanessa.
Lakini mimi naona wewe upo sahihi. Kwa sababu wewe ndio unajua udhaifu wa Miranda. Kwa nini usimfuate Miranda? Unalionaje hili swala?
Yes. Nimepata jibu zuri. Nitalifanyia kazi.
Hivi leo ni unaweza kuniambia ufuata nini hapa?
Na
Eh?
unataka kujua ukweli? Ukweli ni kwamba nakupenda sana. Na siwezi kuishi bila wewe. Uzikwe wewe, nizikwe mimi.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sitaki. Yaani nimechoka na mambo yako. Nimechoka. Sitaki.
No, naomba unisikilize, naomba unisikilize.
Please.
Hata ukiziba masikio, ninaamini kwamba litapita hata neno moja katika sikio lako.
Hivi unaweza kuniambia neno gani nikakuelewa? Yaani neno gani ambalo unaweza kuniambia leo nikakuelewa? Eh?
Ongea chochote mimi nitafuata. Alafu tambua Miranda, mimi sio nabii, sio malaika, sio mtume. Na mimi sijaja hapa kuzungumzia makosa, nimekuja kuzungumzia mapenzi.
Hivi ni mapenzi gani ambayo unazungumzia? Eh? Mapenzi gani? Ah?
Tambua mimi na moyo na ninaumia Miranda, kwa sababu mimi silioni kosa langu liko wapi.
Okay, fine. Huoni kosa. Sasa yani nitaanzaje kukuamini? Nitakuamini vipi kwa hayo ambayo unaongea hapa? Ni vipi nitakuamini?
Miranda, tatizo kubwa umevunja imani na mimi. Natambua imani huleta upendo na furaha. Miranda, umegoma kuniamini. Naendelea kutoniamini ili uje kujijengea jehanamu ya duniani. Shukrani Miranda.
Unajua kila siku mimi nakwambia tabia ya mtu ni kama ngozi, ni ngumu sana kuibadilisha. Alafu kitu kingine, hao wanaume wanaolialia hao ambao kila siku sorry, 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 ndio wana mabalaa na ndio wanaoongoza kwa kufanya makosa.
Kuhusiana na mapenzi yake sina shaka juu ya hilo. Kwa hiyo mimi naachana naye, tutaona mwisho wake.
Unajua tatizo lako ni moja tu, wewe bado hujauruhusu moyo wako. Hem, jaribu hata mara moja tu kumwacha hata mara hii, afu uone nini kitatokea.
Mwanaume ana maneno matamu, yaani anajua kumlainisha mtu, anajua kumlegeza mtu.
Miranda, unatakiwa ujue thamani ya machozi yako. Sio kila siku wewe unalia tu kwa ajili ya mtu ambaye hana habari, ana starehe. Afu kingine, mwanaume anayekupenda hawezi kukuacha wewe unalia, afu yuko zake huko ana starehe.
Yaani siwezi kumwacha kabisa, nimejaribu kila njia nimeshindwa, siwezi kuachana naye.
Hebu usinichekeshe mimi. Ni hayo maneno matamu tu au kuna kingine?
Kiukweli sijui hata nianzie wapi. But when he say sorry, basi yani mimi najiona kama malikia. Kuna wakati mwingine natamani nimchokoze, nimuuzi, nimkere, ili mradi tu aniambie samahani.
Mimi naona mimi na wewe tumeshashindwana. Alafu kama kukushauri mimi kuhusu huyo Leoni wako, tumeshafikia mwisho. Wewe unaweza kujishauri mwenyewe.
Ah, dada huyo.
Niambie.
Poa. Yaani hakuna kitu kinafurahisha kama jana. Sijui hata nikupatie zawadi gani.
Nimefanya kitu gani tena Peter?
Ah. Siku jinsi kumwaga kile kibenteni chako.
Haya, umejuaje kama nimemwaga?
Jana nilipokuwa naelekea zangu mishemishe, nilimkuta hapo kwenye kochi. Nikajilaza, nikajua kabisa shughuli kushnei. Unajua nini? Dadangu, wewe yule sio type yako. Wewe unatakiwa kuwa na mtu fulani hivi mwenye wasfa. Yaani kama waziri waziri hivi, mbunge mbunge, ama mfanyabiashara fulani hivi mkubwa mwenye mabiashara yake hapa mjini. Eh? Afu unajua kitu kingine ni nini? Dadangu, wewe ni mashallah.
Peter, mimi hapana jamani, mimi jamani sikuwezi. Mimi nipo ndani huko bwana.
Unajua nini? Kaza. Ili tumng'oe kabisa. Yaani ndio tiketi yake. Mimi nilimwambia kwamba lazima nitamng'oa. Kiko wapi sasa? Vipi? Huna mamlaka kuja hapa.
Tumemfuata Melanda mpenzi wangu.
Miranda, wewe una mamlaka kuja hapa. Wewe sasa kindege tu, mlala hapo hapo, mnya hapo hapo.
Wewe vipi wewe? Kana wewe kwako hapa?
Unasemaje?
Unanizuia mimi kuingia humu? Wewe babake, mama yake.
Nitakupasua sasa hivi hapa.
Melanda!
Nitakupasua, nitakupasua.
Melanda! Utaniua mimi jamani.
Nitakupasua.
Melanda!
Nitakupasua.
Melanda!
Sema nitakupasua.
Jamani, vipi kelele hazikusumbui?
Usitaki kuja tena hapa huyu. Eh?
Mbaya.
Usiondoke tu.
Mbona una mambo ya kitoto hivyo?
Melanda wangu. Yaani nashindwa niongee neno gani zuri liweze kunielewa. Ila ningependa kusema kwamba naomba unisamehe.
Nimekuamini mara nyingi sana Miranda.
Lakini kila napokuamini huwa unafanikiwa kuvunja imani yangu juu yako.
Miranda, nilishakwambia kwamba Vanessa mimi simjui na wala sijakuwa na mwanamke ambaye anaitwa Vanessa. Na kitu kingine Miranda wangu, yani siwezi kuamini kwamba leo vampire ni kiumbe ambacho hakiongei, ambacho kinasadika katika movie za Hollywood, kinaweza kuja kuharibu mahusiano yangu kati yangu mimi na wewe. Nakupenda Miranda. Nishakwambia Miranda kila siku kwamba moyo wako ni wa kwangu. Yaani moyo wako ukifa na mimi nakufa hapo hapo Miranda. I love you. Na kama nitakuwa nimeteleza Miranda, I'm sorry. Nakupenda. Na kama nitakuwa nimeteleza sehemu, I'm sorry.
Leon, nimeshakuamini mara nyingi sana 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 zaidi ya sana. Lakini kwa hili sikuamini tena.
Okay, fine. Hebu naomba uniambie kwamba nifanye nini ili uweze kunielewa. Sema chochote.
Nenda ukajinyonge, ufe kabisa na upotee hapa duniani usionekane, ili nifanye mimi niishi kwa amani na furaha, niafurahikie maisha yangu.
Ah, okay, fine. Sasa leo ndo nimegundua kwamba ulikuwa unanitafutia sababu ya kuniacha. Lakini sweetheart, hilo sio sababu. Eh? Yaani kila ninachokuambia baby hutaki kunielewa. Kwa nini na wewe hutaki kunisikia?
Unajua mimi sijui unaongea nini.
Kwa leo hujui mimi nini ninaongea, si ndio? Okay, fine. Nakwambia simjui Vanessa, hutaki kunielewa. Sitaki kuwa na mahusiano na Vanessa, hutaki kunisikia. Fanya maamuzi unaojua wewe.
Kwa hiyo unanifokea? Eh?
Hapana Miranda. Naomba unisamehe mpenzi wangu, ni hasira.
Hey! Toka! Toka nenda nyumba yangu. Tena usinifanye nikakuchukia. Naomba utoke.
Isitoke Vanessa. Isitoke. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Toka! Toka!
Sawa.
Mimi kitu mingine hii.
Baby, najua sina tena nafasi kwako. Ndio umeshindwa kunisamehe kwa mara nyingine. Naomba unisamehe sana. Sawa. Ila sikatai kwamba mimi ni mwenye makosa. Ila jua kwamba penzi langu haliko mchana tu, ila hata usiku lipo. Mapenzi yangu kwako hayana mchana wala jioni, ila mapenzi yangu kwako ni vile vile. Baby, kama kuna neno lingine zuri zaidi ya la samahani, naomba nifundishe niweze kukueleza. Yaani natamani vile leo ingewepo siku tulivyokutana. Sweetheart, siwezi kuirudisha jana wala zaidi ya jana. Ila naweza kuirudisha kesho ikawa kama jana. Naomba unielewe. Nakupenda. Kila neno linalotoka moyoni mwangu sidhani kama ni kelele. Miranda, naweza nikamaliza maneno yote, ila naweza nikaongea neno moja tu ukalikumbuka. Nakupenda sana Miranda. Najua unanisikia Miranda, ila unanifanyia jeuri kwa sababu umekusudia. Ila sijisikii vibaya kwa sababu maneno yangu najua kabisa hayaendi bure, kwa sababu maneno ninayomwambia ninayempenda. Miranda, anayosamehe sio mshamba, ila mwalimu mwenye hekima. Naomba unisamehe Miranda. Miranda wangu, unakumbuka kipindi chetu tulikuwa tunapendana? Sitaki kuyakumbuka maisha yale kwa sababu yamekuwa machungu sana Miranda wangu. Hata kama utakataa kunisamehe, ila jua kabisa kwamba sitokusahau tena katika maisha yangu Miranda. Siongea maneno kwa sababu nipo gizani. Hata ukipambazuka nitaendelea kuongea Miranda. Kuumia kwako kiukweli kabisa Miranda wangu ni zaidi jinsi ninavyoumia mimi. Miranda, kilio changu ni kukukosa wewe Miranda, hakuna kingine zaidi. Miranda, Miranda.
Kishaelewa kukosea, binadamu tumeumbiwa, utaishi kwa amani na baraka. Oh, baraka. Hata damu alikosea, mimi si wa kwanza kukosea, sababu moyo umeumbwa kwa pupa, tamaa na mshawasha. Nisamee, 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 please nisamee, binadamu nakosea. Nisamee, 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 oh baby nisamee, ni binadamu nakosea.
Melanda. Melanda. Melanda.
Please nisamee, friends nisamee, ni binadamu nakosea. Oh, oh, oh.
No.
Yani ni shari, dunia daraja, furaha pamoja. Oh samahani, oh samahani, nimekukosea samahani, oh samahani, nimekukosea samahani, iwe friend iwe family, nimekukosea samahani.
Naomba unisamehe Melanda. I'm sorry Melanda.
Yani ni shari, dunia furaha, tuwe pamoja.
I love you.
Oh samahani,
Naomba unisamehe mamangu. Nimekuzoea.
nimekukosea samahani.
Una shida gani?
Umeona jinsi unavyoendelea kumdanganya dada yangu na mbinu unazotumia, natamani kuzijua na nakupa saluti kwenye hilo, ila itakukosti.
Oh baby.
Oh, tuondoke. Kaka za asubuhi.
Umependeza.
Salama mambo fresh.
Poa. Poa. Alafu kaka, kuna kitu nikirudi nataka tuongee.
Now poa.
Okay.
Take care.
Okay. Kapita.
Now
Kama tulivyoongea asubuhi nikakwambia kwamba nikitoka kazini nataka tuongee. Kitu ambacho nilikuwa nataka kukwambia ni kwamba leo nataka kunivisha pete ya uchumba. Sasa nikaona nikwambie kama kakaangu, na unajua mimi sina msaada mwingine na kutegemea wewe kakaangu, na kutakuwa na wageni mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ushirikiano wako kakaangu, na shughuli yenyewe itafanyika hapo Mwananchi Hoteli pale tunapataga dina. Kwa hiyo please kakaangu, naomba tushirikiane katika hili.
kumbuka, wewe ni dada yangu wa pekee. Tumezaliwa hawa wawili tu kwenye familia yetu. Isitoshe, wewe ni mtu mwenye uweledi wa kutosha. Hivi unahisi Leon ni mtu wa kukuoa kweli? Ni mtu wa kufanya maisha na wewe? Ni mtu ambaye unaweza kwenda naye kifuture? Umejitathmini kweli dadangu?
Lakini kaka, sawa, mimi sijakataa unachokisema, ila mimi nafuata moyo wangu unachotaka. Moyo wangu unampenda Leon, hata kama kuna wanaume wengine sawa, lakini mimi sijawapenda.
It's okay. Ila hayo ni maamuzi yako. Angalia usije ukaja ukajilaumu.
Vipi, mbona ungo wangu hiyo?
Naomba nikuulize swali.
Okay fine, niulize.
Hapo zamani nilisikia wanawake ndio wanaohangaikia wanaume kwa waganga, lakini hivi sasa imekuwa vice versa. Mapenzi ulikuwa nayo wewe kwa dada yangu, hata mimi ninayo, lakini ni tofauti na wewe.
Hivi una matatizo gani? Eh? Mbona unakuwa kama mwanamke? Eh? Au unamtaka dada yako? Eh?
Hilo ni kosa la kwanza kwangu na kwa Mungu pia, lakini mimi nimeshakusamehe. Ila ninachokuomba, pende sana dadangu.
Wasiwasi na wewe. Haki ya Mungu tena wasiwasi na wewe. Nahisi kama uko gorofani, akili yako haiko sawa.
Nakusisitizia, penda sana dada yako. Sawa. Salma, kesho Miranda anavalishwa pete na Leon. Mimi kama kakake sitotaka kushuhudia ile tendo likitokea. Hivyo basi nakutaka wewe unisaidie kwenye kuharibu hii issue.
Kuharibu? We tena sitaki kabisa unishirikishe kwenye hayo mambo. Unitoe kabisa. He.
Basi kama hautohitaji kufuata kile ninachokitaka mimi, nitakufanya kitu mbaya kwenye maisha yako.
Dia, naomba ukanisaidie kuniitia Leo, nataka kuongea naye. Nimemwona maeneo ya kule, sawa?
Leo.
Yeah, Leo. Nataka kuongea naye, sawa?
Sawa.
Yuko maeneo yale ya pale.
Lakini yani nyie tulieni. Tulieni kama maji kwenye mtungi. Tulie?
Tunakuaminia.
Tulieni.
Tunakuaminia. Tunakuaminia ndugu yangu.
Jionee sasa kwa macho yako ya nyama. Nilikuwa nakwambia yule sio yule kibenteni, sio.
Niambie.
Unajua nini? I think we should meet tomorrow. Like siko comfortable here.
No.
Yes.
Nakupenda sana lakini
Please, kesho bwana, sawa?
kesho. Okay fine. Naomba japo kabusu kidogo. I love you.
Mambo vipi madam?
Poa, mambo.
Kwa habari?
Poa, karibu.
Asante. Kwanza samahani kwa usumbufu kwa kuja kazini kwako bila taarifa.
Be free.
Ningependa niombe radhi kwa kilichotokea. Unajua Vanessa ni mwanamke wangu na amenikaa sana mdomoni. Kwa hiyo sikutegemea kabisa kama ingekuita Vanessa. Lakini nashangaa imekuwa serious mpaka umeamua kuachana na Leon kwa ajili ya hili.
Seriki. Siku zote hizo ulikuwa wapi? Usije kuniambia. Leo ndo kuja kuniambia.
Sikufikiria kabisa kama ingefikia hivi. Sikufikiria.
Kwa hiyo umekaa huko, umeshauriana na mjinga wako akakutuma, si ndio? Umetuma na mjinga wako, si ndio eh? Sasa basi nisikilize kwa makini Eric. Na mimi nakutuma. Nenda kamwambia hii mission yake anayofanya ni imefeli. Right? Yaani hapa ni hakuna nafasi tena.
Lakini Miranda unakosea. Haikupaswa ufikie hivi. Hivi unajua kwamba leo mimi hatupatani kabisa mimi na Leon sasa hivi. Kwa ajili ya hili. Yaani imefikia kipindi niamini kabisa Leon. Mimi ningeomba kitu. Naomba nikuletee Vanessa.
Hivi unafahamu mtoto mdogo sana Eric, sio? Ha? Hivi yaani mnanichukuliaje mimi, si ndio? Eh? Sikia nikwambie kitu Eric. Ninachokuomba, yani tusifike mbali. Wewe naomba tu utoke kwenye ofisi yangu.
Hapana, usifikie hivi.
Yaani please naomba tu utoke kwa sababu yani kabla sijaita security, kabla sijafanya chochote kibaya, naomba utoke kwenye ofisi yangu. Hivyo.
Miranda, nahisi kama naanza kupoteza uwezo wangu wa kuitwa mwanaume, sababu nimeshindwa kumiliki na kufanya uwe wangu milele. Najua nimekukosea mara nyingi sana na umejitahidi kuyameza makosa yangu yote. Nashukuru sana. Ninakuheshimu Miranda kila sekunde ya maisha yangu, na umekuwa chungu sababu ya kukosa ukaribu wako. Sina mtu wa kuweza kumwomba msamaha tena nikikosea. Nakumbuka sura yako, tabasamu lako pindi unaponisamehe. Naliona tabasamu lako tena ninapokuomba msamaha. Najutia yote niliyokufanyia mpenzi wangu Miranda. Sina neno ninaloweza kusema kwako zaidi ya samahani wangu kipenzi Miranda. Asante Miranda kwa yote ulionifanyia kwangu. Nakupenda Leon wa Miranda. I love you so much.
Anti, habari yako?
Salama.
Samahani, sijui naweza kukaa hapa na
Okay, karibu. Karibu.
Anti, nilikuwa nimekaa meza ile pale, na kula chakula nikakuona unapita. Kwanza naitwa Mr. Mangala. Kwenye hali ya kawaida nikiwa kama mtoto wa kiume, nilipokuona nimeshindwa kuvumilia. Nikasema nikufuate. Nilikuwa na mazungumzo muhimu sana na wewe, ila nahisi kama hii sehemu itakuwa si sahihi sana kuanza kuongea kwa kirefu. Kwa hiyo ni vizuri kama nitapata namba yako ya simu.
Sikia nikwambie kitu kakaangu. Mimi sio type ya wasichana unaowafikiria wewe. Mimi nipo tofauti sana.
No, naomba usinielewe vibaya. Sijamaanisha kwamba wewe ni mwanamke rahisi rahisi ama nina fikra potofu juu yako. Hapana, lengo langu sio baya kama jinsi nilivyokuambia. Nina kitu tu muhimu ninataka tuzungumze, kwa hiyo naomba usinifikirie vibaya.
Kwa kifupi ipo hivi. Hii restaurant ni sehemu ambayo napenda sana kula. Kwa hiyo, kwa hichi unachokitaka wewe, nadhani itashindikana. Kama unataka next time tukikutana, naweza nikakupatia, lakini kwa sasa hivi.
Okay, naheshimu sana maamuzi yako na uko sahihi. Naomba nilipie hichi chakula unachokula.
Asante sana kakaangu. Ni wanaume wachache sana wa aina yako, na kama wanaume wote wangekuwepo kama wewe, basi wanawake tungefika mbali sana. Nashukuru, asante.
Kiukweli natamani kama kukwambia hivi lakini
Unajipya eh? Maanake nakuona unavyojizungusha. Sema mimi nakusikiliza.
ipo hivi Lisa. Yaani nahisi kama vile kuna mtu nampenda mpenda hivi, kama nataka kuingia kwenye mahusiano, yaani uff. Sijui hata.
Mara hii mahusiano mapya.
Lisa sio mara hii. Yaani mimi in short Lisa naingia kabisa kwenye mahusiano mapya, yaani naingia kabisa. Yaani kabisa najiona kabisa yule naingia. Kwa sababu mtu ananijali, ananipenda, ananiheshimu. Eh? Lisa bado binti mdogo sana. Nina hela, nina kila kitu. Sasa why niishi hivi?
Unajua kuna kitu kimoja sana una surprise. Mambo ya leo ni juzi tu na hayajaisha. Leo unakuja tu unaniambia unataka kuingia kwenye mahusiano mapya. Haya, na nani?
Anaitwa Mr. Mangala. Afu he loves me. Yaani more than. Tena nikwambie kitu. Yaani najua kabisa anafuta kovu la Leon. Kabisa.
I'm your best friend and I will always be here. Kwa hiyo wewe chochote utakachokiamua, I'll be there to support you. Nitakusupport as long as wewe unaona ni sawa. Lakini kama hauna uhakika na hicho unachotaka kukifanya, kwa ushauri wangu ni bora tu uache, ukae, urelax. Maisha hayataki haraka kiasi hicho.
Okay, fine. Nimekuelewa. Niambie kaka lake. Sijui ulikuwa unasemaje maana umeniita tu.
Sister, unajua mimi ni mtu mzima na kiukweli simpendi Leon. Yaani namaanisha simpendi Leon. Lakini na mpaka muda huu umeshatuweka pabaya. Hofu yangu kubwa ni pale mtapokuja kurudiana. Uso wangu mimi nitauweka wapi? Usicheke mdogo wangu. Najua bado unampenda sana Leon na mnapendana.
Anyway, tuachane na masuala hayo bwana. Vipi kuhusiana na safari yako kwenda Maryland tena?
Kulingana na mambo yako bado mimi najaribu kukusoti. Kwa hiyo nitahakikisha mpaka situation inakaa sawa ili niweze kurudi tena mgodini.
Tatizo lako wewe kakangu, unapata sana pesa. Lakini umekuwa yani hauna matumizi mazuri ya pesa. Yaani pesa zinaisha pasipo kufanya malengo ya aina yoyote.
Sister, sister, sister. Toka lini ukasikia pesa za kukupua zikawa zina malengo? Zile pesa za mgodini, za majini zile, ukizipata mara kiwanja hiki, mara kiwanja kile, mara mwanamke huyu, mara mwanamke yule, hivyo bata tu. Lakini kama ningekuwa na ulimi kama wa Leon, sidhani kama ningepoteza hivyo pesa zangu.
Umeujuaje ulimi wa leo?
Kuna siku nilimsikia usiku akiongea na wewe mpaka mida mibovu.
Acha mambo yako bwana, mimi naondoka zangu, nenda zangu kulala.
Ona sasa. Ona sasa, umtaje tu Leon tu tayari.
Sorry. Mr. Sambala amelipia vyombo vyote?
Yeah, amelipia.
Okay, fine, mimi naenda nyumbani. Okay.
Wow, mambo.
Hello. Poa.
Vipi mzima?
Mzima kabisa.
Sakazi.
Nzuri.
Ah, okay. Nimekuja kukuchukua nikupeleke nyumbani.
Okay.
Ila kabla sijakuchukua nina zawadi.
Haya. Wow. Mjoje kama mimi napenda hivi vitu.
Mdomo wako tu nikiangalia naona kabisa kwamba ndio vitu vyako hivi.
Ah, asante sana.
Ah, okay. Naweza tukaenda.
Yeah.
James.
Asante. Eneo umeniwekea kidogo.
Wewe naye unataka kushiba. Afya hiyo.
Sawa.
James, mimi kuna kitu nataka unishauri. Nimefikiria nikaona bora tu nimwambie ukweli Damelanda kuhusu anavyofanyiwa na kaka yake Peter. Unajua mimi nimeshachoka na vitimbi vya kaka Peter humu ndani.
Salma, kilichokuleta humu ndani ni kazi. Ya humu ndani yaache humu humu. Hata mimi pia nayaona.
Sawa, lakini mimi sijalizika na hii hali. Kwa mimi naona bora tu nimwambie Damelanda, au unasemaje?
Salma, duniani kuna mambo haya,
Mawili.
kuna mapenzi na kuna undugu. Meranda na Peter ni ndugu. Meranda na Leon ni wapenzi. Mapenzi ni mtu huchagua mwenyewe moyoni, na undugu ni Mungu mkutanisha mtu na mtu. Unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Asante.
Oh, sister. Karibu.
Asante.
Pole na kazi.
Asante.
Karibu.
Karibu.
Asante. Sasa hizi kwa.
Salama.
Kwa kabisa.
Hapa ndo nyumbani kwangu kama nilivyokuambia.
Ah, okay. Sawa sawa.
Huyu hapa ni kakaangu anaitwa Peter.
Ah, sawa.
Peter, kutana na Mr.
Naam.
Mangala.
Oh, Mangala.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu kae.
Asante sana.
Kama nilivyokuambia.
Ndio.
Yaani jisikie upo nyumbani muda wote, saa yoyote ukijisikia unakuja tu.
Okay. Sawa sawa.
Huyu ndugu yangu ana neno.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Umejitahidi.
Ah, tunajaribu.
Hapana, hapana. Usiseme kwamba tunajaribu. Unajua mjini hapa kwa kawaida ukiwa na nyumba kama hivi ni jambo kubwa sana. Sio jambo la kujaribu. Ya, hongera.
Asante, asante sana.
Hongera sana.
Ila sister, ni kama sielewelewi hivi kinachoendelea.
Pita. Hamna neno bwana, utajua tu, hamna shida.
Haya bwana mgeni, karibu kwa mara nyingine.
Nimeshakaribia.
Naam. Mtu unajua kutembelewa na wageni hususan wakiwa ungwana.
Naam.
Tafadhali, sikulete kinywaji gani bwana?
Ndugu yangu nashukuru. Nashukuru sana kwa sababu nimekuja mara moja hapa, kuna sehemu ninawahi. Nashukuru kwa leo. Kwa hiyo siku nyingine usijali.
Haya. Haya, hamna shida.
Utapata.
Nakubaliana na wewe.
Angalau hata maji utapata.
Hamna shida.
Basi mimi naomba niwaacheni.
Sasa kwa sababu tumekuja wote, ngoja usindikize ndugu yangu.
Ete.
Usindikize basi.
Hamna shida.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Yeah, okay.
Haya, karibu tena.
Haya, okay, shukrani sana.
Haya.
Haya.
Poa basi mimi ngoja nimtoe.
Haya.
Haya.
Hivi leo yaani kuna swali nilikuwa nimelifikiria toka jana, nilikuwa naenda linakuja.
Mm?
Sasa kwa kosa muda jinsi ya kukuuliza.
Kitu gani Eric?
Unajua mimi ni mfanya biashara. Hivi kwa nini usiwe karibu na mimi tukiwa tunafanya wote biashara, ukanisaidia, tukawa tunasaidiana katika biashara? Mimi naamini utamsahau Miranda.
Hakikumsahau Miranda ni ngumu. Miranda is my life. Trust me.
Sio kama maisha ndio yanakuwa yanakufanya Miranda yeye akuweke mbali na wewe.
Sawa Eric, mimi najua tumetoka mbali sana sana. Nimekuelewa. Tutafanya.
Hapo nitafurahi sana ndugu yangu tukiwa pamoja katika biashara.
Sawa, nimekuelewa.
Niambie.
Sema mwanangu umetisha.
Eh?
Yaani kama ni kwenye mpira umepiga hat-trick mwanangu.
Hatari. Mimi si mtu mbaya.
Man of the match.
Eh? Mimi ndo mnyama mwanangu. Sema nini? Angalia dada yako asije akawa mke mdogo kwangu. Eh?
Mambo gani sasa tena hayo bwana? Mipango haikuwa hivyo.
Nakutania mwanangu, nakutania usiwaze. Nakutania. Sema ndo hivyo.
Fresh kikubwa nini?
Eh.
Ni kuharibu tu mwanangu.
Au sio?
Au sio?
Sawa sawa.
Au sio? Yaani hicho ndo kikubwa.
Yeah. Haina noma, usiwaze.
Pamoja.
Pamoja au sio? Haya poa. Miranda. Sina mengi sana ya kuongea. Nafikiri kila kitu nimeshaongea. Labda cha kuongezea tu ni kwamba nakuomba uniamini na mapenzi ya kweli kwako. Sina nia mbaya na dhumuni langu ni kuishi kama mke na mume, mimi na wewe, kwa sababu nakupenda kweli na nina mapenzi ya dhati kwako.
Sawa Mr. Mangala, nimekusikia na nimekuelewa pia. Lakini pia nataka kunipatia muda wa kuweza kulifikiria hili kwa urefu zaidi.
Ndio. Okay. Haina shida. Haina shida.
Chukua pete yako.
Miranda.
Mbona unakata simu?
Hapana, huyu ni jamaa mmoja tunafanya naye kazi. Sasa nimeona tuna mazungumzo mimi na wewe, si vizuri kuipokea simu yake. Ndio maana nikawa nimeikata.
Usijali, lakini ni jamaa tu. Sawa?
Kumbe una mke?
Huyu nani huyu ni shemeji yangu.
Umeoa.
Nimejaribu kumsave tu hivi my wife.
Shika simu yako. Nisikize Mr. Mangala. Yaani katika hili swala lako andika umefeli.
Yolanda, hapana.
Tena namshukuru Mungu, asante Mungu kwa kunionyesha haya.
Usiseme hivyo Yolanda, usiseme hivyo. Usiseme hivyo nakuomba. Yolanda. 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 Yolanda please. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Huyu mtu si mke wangu. Nakuomba nisikilize please. Yolanda. Yolanda. Sasa hizi kaka.
Salama, habari yako?
Salama.
Whoa, oh, whoa, oh, yeah, oh, oh. Ukishaelewa kukosea, binadamu tumeumbiwa, utaishi kwa amani na baraka. Oh, baraka. Hata damu alikosea, mimi si wa kwanza kukosea, sababu moyo umeumbwa kwa pupa, tamaa na mshawasha. Nisamee, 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 please nisamee, binadamu nakosea. Nisamee, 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 oh baby nisamee, mi binadamu nakosea. Please nisamee, friends nisamee, mi binadamu nakosea.